Movie inaanza ikimwonyesha mwanamke aitwaye Tika. Ni mwanafunzi wa chuo akisomea architecture. Tika ni msichana kutoka katika familia ya kawaida. Kwa sababu ya umaskini wa familia yake, alionewa na kudharauliwa sana na marafiki zake. Dika ni kaka yake anayemfuata baada ya Tika, ambaye pia anasoma chuo akisomea uigizaji wa majukwaani, na ndoto yake ni siku moja kuwa producer wa filamu. Na wa mwisho ni Doti, ni mdogo wa mwisho wa Tika ambaye bado anasoma shule ya msingi. Licha ya umaskini wao, watatu hao wanaishi maisha ya furaha sana. Siku moja watatu hao walihudhuria harusi ya mtu asiyemjua ili wakapate chakula cha bure, hadi pale walipofukuzwa na mwenye sherehe. Baada ya muda, baba yao alifariki. Familia ilipata masikitiko makubwa sana. Familia ilibaki bila baba, ikawabidi wakubali kuishi bila baba na maisha yao yakaendelea kama kawaida. Tika na Dika wakaamua kuacha kusoma na watafute kazi za kufanya, lakini mama yao akawaambia kuwa baba yao aliwapeleka shule wakasome ili siku moja wawe na maisha mazuri. Siku iliyofuata mwanasheria akaja nyumbani kwao, wakawaonyesha video ambayo baba yao alijirekodi muda mrefu akiwa hai. Kwenye video baba yao anazungumza ni namna gani anaipenda sana familia yake, na pia anasema yeye ni mtoto wa kutoka kwenye familia moja ya kitajiri huko Indonesia ambaye alikuwa na urithi mkubwa sana. Kwa miaka 21 baba alichagua kuishi maisha ya kawaida kwa lengo la kuwafanya watoto wake na mkewe wawe watu wa chini na wa kawaida na wenye kujitegemea. Na baada ya kufa, baba aliplani kuwa familia yake ichukue urithi wake wote ili nao sasa wajione kama matajiri. Kwa haraka familia haikuamini, lakini walipoenda benki kutoa pesa wakakuta kuna milioni 500 za rupia. Lakini sio hilo tu, pia wangeweza kutoa pesa hata kama pesa hizo zingeisha. Walipotoka benki wakaenda moja kwa moja kwenye mgahawa mkubwa, wakaingia chumba cha VIP. Kwa bahati mbaya, chumba cha VIP kiliruhusu watu watano na wao walikuwa wanne tu. Basi wakaamua kumwalika mtu aliyekuwa akiuza matunda pale nje ili aje kula pamoja nao. Baada ya kula, wakaenda kwenye mall kununua vitu vya gharama sana. Siku iliyofuata, Doti akawa kivutio kikubwa sana pale shule baada ya kuwa na mwonekano wa tofauti na akiwa na viatu vipya. Tika na Bayu wakaanza kuwa karibu sana kwa sababu Tika alikuwa na pesa nyingi sasa. Siku moja pikipiki ya Bayu iliharibika. Tika akaamua kumnunulia pikipiki nyingine kwa milioni 19 za rupia. Walipofika nyumbani, Bayu akaamua kurudisha pikipiki kwa Tika, kwani ilikuwa ya gharama sana, na yeye kupata pikipiki yake ya kwanza alifanya kazi kwa bidii sana hadi akanunua, na alipenda sana kuheshimu pesa yake ndogo. Familia hiyo ilitumia pesa kwenye vitu vya ajabu sana. Hawakutumia pesa vizuri hata kidogo. Walinunua vitu vya thamani muda wote. Milioni 500 ziliisha kwa haraka sana. Baada ya hapo wakarudi kuangalia video nyingine ya baba yao. Baba yao alisema muda si mrefu watapata bilioni 15 za rupia. Basi wakapata pesa hizo, na walipoitoa hiyo pesa maisha yao yakaharibika zaidi. Hawakuwa hata na mipango, na walitumia pesa zao kwa mbwembwe zaidi. Wakanunua nyumba ya bilioni 8, wakanunua furniture za gharama sana, na walipomuona mlinzi wa pale kwenye duka la furniture naye wakamnunua. Hawakuishia hapo, bali wakanunua na magari matatu kwa pamoja, ingawa wote hawakujua kuendesha gari. Kwa upande mwingine, marafiki zake Tika waliokuwa wakimdharau sasa wanamfuata Tika na kutaka kuwa rafiki yake. Ingawa pia Tika na marafiki zake wa zamani, urafiki wao umeanza kupungua sana, maana sasa ana marafiki wa kitajiri zaidi, na hicho kinaharibu sana uwezo wao wa kusoma pamoja, kwani hapa karibuni watakuwa na mashindano ya kimasomo ambayo walijisajili hapo awali. Na mahusiano yake na Bayu pia yameanza kuzorota tangu siku ile aliyomnunulia pikipiki, jambo ambalo Bayu alilichukulia kama dharau.
Tika akaomba msamaha na Bayu akaamua kumsamehe. Kwa upande mwingine, Dika na wenzake walikuwa wana maonyesho hapo karibuni. Lakini kwa sababu alikuwa na pesa nyingi sana, aliona kama malipo ya waigizaji katika maonyesho hayo yalikuwa madogo sana. Alihisi kama pesa zake hazitokuja kuisha. Na hata mama yao alikuwa hivyo hivyo. Aligawa pesa hovyo hovyo mitaani. Ghafla mama yao akaanza kuwa maarufu, kwani aligawa pesa kwa watu mitaani na akaonekana kwenye social media, hata akapata interview kwenye TV. Na sasa familia imechanganyikiwa na pesa. Mama anatumia hovyo, Tika amekuwa mlevi na Dika anataka kutumia pesa za urithi kutengeneza show yake. Siku moja mwanasheria alikuja tena, akawaonyesha sehemu nyingine ya video ya baba yao. Baba yao akasema, sasa urithi umeisha. Dika akachanganyikiwa sana kusikia maneno hayo, kwa sababu alihitaji pesa kwa ajili ya kuendeleza show yake. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, wote walichanganyikiwa, kwani walikuwa wanajua hakuna pesa tena. Wakaamua kuanza kurudi kwenye maisha yao yale ya zamani. Marafiki wale wa kitajiri wakaanza kumkimbia Tika, kwani hakuwa na pesa tena. Na marafiki wa Dika walishangaa sana na wakakosa imani na Dika, kwani mipango yao ilianza kuharibika. Walizani kuwa show haitofanyika tena. Lakini mtu aliyepata madhara makubwa kwenye familia yao alikuwa ni Doti, kwani Doti hakuwa na mtu yoyote nyumbani wa kuongea naye na hakupata mtu hata mmoja wa kuweza kula naye chakula nyumbani. Siku moja Tika alienda disco. Akiwa chooni akasikia mtu akisema, Tika ni msichana mwenye akili sana, lakini sijui kwa nini siku hizi anakuja disco. Maneno yale yakamfanya Tika awaze sana na kuamua kurudia maisha yake ya zamani. Na sasa akaamua kurudi kwenye mashindano ya masomo, yaani mashindano ya Olympic pamoja na wenzake. Akawapigia simu marafiki zake wa zamani alokuwa anasoma nao kwa ajili ya mashindano hayo. Akawaomba msamaha sana, wakamsamehe na maisha mengine yakaanza. Tika akaanza kusoma kwa bidii tena. Mama akaanza kutoa misaada kwa maskini, na kwa maajabu Dika alipata pesa kwa ajili ya show yake. Watu wengi sana walienda kumfuata mama yao kwa ajili ya misaada, hadi wengine wakaumizana wakapelekwa hospitali. Tika akaja kukamatwa na polisi kwa sababu marafiki zake walitumia madawa ya kulevya. Na Dika ambaye alipata pesa kutoka kwa watu ili show yake ifanyike, lakini ikaingia dosari, vitu havikwenda kama vile walivyotarajia. Huko polisi, Tika akanusulika baada ya kufanyiwa vipimo na kuonyesha yeye alikuwa hatumii madawa ya kulevya. Matatizo mengi sana yalianza kuikumba familia yao. Siku moja mwanasheria alikuja tena nyumbani kwao akiwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mdogo wa baba yao. Hawajawahi kumuona hapo mwanzo. Na mwanaume huyo alikuja kuchukua mali zote zilizoachwa na marehemu kaka yake, na hawakuwa na lolote bali kumpa kila kitu walichonacho. Mwanaume yule akavichukua. Na hapo ndipo walipoanza kuamini kwamba mali ni vitu vya kupita tu na vinaweza kuharibika kabisa muda wowote. Na sasa wakajua kuwa pesa na umaarufu hautosaidia kupata furaha ya maisha. Baadaye wakaamua kurudi kwenye nyumba yao ya zamani ambayo baba yao aliwaachia alipofariki. Wakaanza kuishi maisha ya kawaida tena. Tika na Bayu walikaribia kufunga ndoa na Dika akaamua kukubaliana na hali halisi ya maisha. Lakini siku moja mwanasheria alikuja tena na kuwaonyesha video nyingine kutoka kwa baba yao. Baba yao akawaomba msamaha sana kwa kuwaondolea furaha yao kwa kumruhusu mdogo wake akachukue mali. Lakini kumbe yule bwana wala hakuwa mdogo wake, bali alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Na ikagunduliwa kuwa utajiri wa baba yao bado ulikuwa ni mkubwa sana, na baba alitaka kuwafundisha somo la maisha familia yake. Akawaambia, ukiwa na utajiri hauwezi kuishi maisha ya kujichanganya sana, kujiachia na kutumia pesa ovyo. Nadhani sasa mmejifunza, mtatumia pesa vizuri. Utajiri hauwezi kuharibu urafiki wako na watu wako wa nyuma ambao uliujenga kwa damu.
Na baada ya hapo movie ikafika mwisho. Somo: tujifunze kuwa wanyenyekevu pale tunapopata pesa na tukumbuke tulikotoka. Asante sana kwa kufuatilia chaneli yetu. Tafadhali subscribe, share na comment.